Kazi na yeye.
Huyu ni nani amesema hivyo?
Yaani umesema watu wakuwe serious. Uko huku, hauko huku, amua unataka kuwa wapi. Tumesikia.
Yes, yes, nataka no, vile nataka kusema hapa, tafadhali msiweke maneno kwa mdomo yangu.
Tumesikia.
Please Vincent, usiweke maneno kwa mdomo
Nimesikia.
Mdomo wako.
wangu.
Leo tuko na Melody, kesho tuko na yeye. Nimesikia.
Melody hapa nataka kusema.
Naam.
Mi nataka kusema hapa.
Aha.
Unaona wale wote wanasema wanataka kuwa rais wa Kenya. Na nimesema mi nawaangalia na nawasikia. Na nasema onyesha, do you understand Kenya? Do you understand the needs of Kenya? Kutoka Lake Victoria kwenda mpaka Mombasa. Unaelewa? Unaona vijana wako njiani wanatembea, hawana nguo, hawana pahali ya kulala, hawana chakula, kina mama ndio hivyo. Sasa unaona tunaona uongezefu wa violence, crime, na kwa sababu ya hii.
Crime. Usalama.
Kwa hivyo mi nasema tafadhali tujiangalie wenyewe na tuulize kazi ile tutapewa na wananchi, tufanye tu, tuwafanyie kwa roho safi. Si ni mimi, ni mimi, ni mimi. No, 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 that is not okay. That is not the right way. Yes.
Asante sana kwa muda wako, tumeshukuru sana, tulikutarajia na tumefurahi kwamba umefika. Najua kwamba tutakualika tena siku nyingine na nyingine. Tafadhali ukipata wito wetu kwamba tunataka kuzungumza nawe, naomba uruhusu tena na ukubali tena ili uweze kuja. Mama Charity Ngilu.
Nasema asante sana kwa kunialika siku ya asubuhi. Thank you for having me.
Yes.
And nyinyi mnafanya kazi nzuri sana na mnaweza sana kusaidia nchi yetu ya Kenya ili iende mbele, na mtupatie hope.
Naam.
Mkiongea na sisi zote, mkiongea na kina mama, mkiongea na vijana, mkiongea na wazee, wajue kuko na life after bad politics ambazo zinafanywa na wananchi. Tukiwa tutapata hii BBI itakuwa mzuri sana. Ikiwa hatuwezi tukapata hii BBI, still Kenya itaenda mbele na tutaendelea. Lakini kusiwe mtu anaenda kufinya ili BBI tusiipate. Kwa sababu tukipata BBI, na naona maono ile ilikuwa na Rais Kenyatta akisema tufanye hii BBI tuwe na kila mtu included in government. Kwa sababu nikisema namna hii, pahali major decisions, policies zinatengenezwa ni ka cabinet na ni national government, zile policies kubwa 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 kubwa. Lakini ukiangalia tribe kama yangu Mkamba, hakuna mtu ndani. Kwa hiyo hatuna mmoja. Tulikuwa one time 2007 tulikuwa na 4 cabinet ministers, sasa hakuna hata mmoja. Ndio ninasema sisi tunaona StateHouse kutoka nje, hatuoni kutoka ndani, tunaiona kwa view sasa. Ndio nasema hivyo.
Naam.
Nataka kujiuliza mwenyewe, do I want to continue that way? That I siwezi nikaingia ndani nisikie ile inasemekane, nisikie ile watu wanataka kufanya, nijue ni pesa ngapi inaenda kila pahali, na niseme na ile ya upande wetu ni ngapi, na ile ya upande wa Nyanza ni ngapi, na ile ya upande wa Mombasa ni ngapi. Hiyo ndio nauliza. Hakuna ubaya kuuliza kitu kama hiyo, lakini ukiwa unaongea kutoka nje, ni nani atakusikia akiwa ndani? Niambie. Ukisema nitakuwa mimi ndio nitakuwa na mimi ndio nitakuwa, halafu unaachwa hapo nje na tunaongea kutoka Kitui. Gavana wa Kitui atakuwa Mkamba, gavana wa Makueni atakuwa Mkamba, wa Machakos atakuwa Mkamba, lakini ni nani atakuwa at the national level? Ndio nauliza. Kuko ubaya gani nikiuliza namna hiyo? Ni nani hawezi akaona hiyo?
Na majibu yako kwa BBI. Unasema hivi.
Nimesema hivyo, tunataka kuwa ndani.
Asante.
Nataka kuuliza 22 ministers. 22. At least siku za Kibaki tulikuwa 30. 30. Na kulikuwa assistant ministers. Watu wanajua mtu wetu yuko ndani. Sasa hakuna. Ni yule ako hapo aseme nataka huyu na huyu, hata anaweza kuweka, hata isipokuwa katiba inasema you must look at the regional representation. Hatuoni hiyo sana. Na sasa tunajua kuko na mwingine akiingia hapo atakuwa ye mwenyewe.
Asante mama, naomba tukuache. Asante.
Nasema asante sana.
Asante. Nitatembea Kitui nione hayo maendeleo mengi ambayo umeyazungumzia.
Utakuja lini, Melody? You are welcome, welcome, welcome.
Asante.
Karibu.
Tutapanga off mic.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Huyo ni gavana wa Kitui, Madam Charity Ngilu, mama wa taifa, siasa za taifa. Mnamkumbuka Mama Rainbow. Amezungumza yake, umeyasikia. Mjadala unaendelea kwenye mtandao wa Twitter, hashtag ni JamboKenya kwenye Twitter, na tutaendelea kujadiliana. Ndio tumeanza tu, mazungumzo yatakuwa mengi.